Wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, leo ningependa niwakumbusheni katika dua ama njia ya kukiziwa haja zako mbalimbali katika kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Watu wengi hawaifahamu Bismillahir Rahmanir Rahim. Nikikwambia Bismillahir Rahmanir Rahim, hakuna nabii ambao hajapewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mfano ukija kuangalia unaambiwa labda Nabii Muhammad ambaye amepewa Bismillah 114. Ukija kuambia Nabii Suleimani, yeye amepewa inauhu min Suleiman wa inauhu bismillahir rahmanir rahim. Lakini vile vile unakuta kuna manabii mbalimbali ambao kama Nabii Nuhu alikuwa anapewa safina, alipewa mtihani na Mwenyezi Mungu miaka 1000 kasoro 50, yani miaka 950 alikuwa anawalingania watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu, lakini ilishindikana watu kuwajua au kupata njia. Yapo mapokezi wanasema walipokea watu 10 tu walimjua Mwenyezi Mungu, lakini yapo mapokezi mengine wanasema walikuwa watu 80, lakini na masuala mengine. Hivyo kupitia bismillahi unaweza ukakiziwa haja zako mbalimbali. Kwa mfano unahitaji ndoa, unahitaji biashara, unahitaji mvuto, unahitaji kinga, unahitaji mambo mengine tofauti tofauti kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutumia bismillahi unaweza ukafanya maajabu ama siri nzito sana. Njia hizi unasomaje au namna hii unasomaje? Kwanza hakikisha una ubani wako wa kufanya jambo lako. Kwa mfano unataka kufanya jambo lako la kheri, tafuta ubani wako Zukura, ubani Maka pamoja na ubani Kandari. Lakini kama unataka kufanya jambo lako la nani zito la mama wa mashauri, unataka kurudisha nani, tafuta ubani mashtaka. Unaweza ukapata ubani, utafuta makala arzaki pamoja na ubani jawi au jawi. Hivyo ukishapata hizi ubani zako kwa ajili ya shari ama kwa ajili ya kheri, sasa utakuja kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Unaweza ukaisoma asubuhi na jioni kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akukizie jambo lako lolote. Sawa sawa, unaweza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akukizie jambo lako lolote. Hivyo kama kwa mfano labda mambo yako ya kheri, unaweza kumwomba ya Rabbi, mimi nataka ndoa, ya Rabbi, mimi nataka mtoto, ya Rabbi, mimi nahangaika kutafuta kazi. Isome Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Yako mapokezi ya wanawachuoni mbalimbali, yapo mapokezi ya mashehe mbalimbali yanafundisha jinsi gani kwa kuitumia Bismillahir Rahmanir Rahim katika kutatua mambo, katika kufundisha mambo, katika kuzuia maradhi, katika mambo mengine. Ina maana hii Bismillahir Rahmanir Rahim, hata kama mtu akakwambia mimi na majini mahaba au akakwambia mimi na mitihani mbalimbali zifundika, nikitafuta kazi sipati, nimetafuta hiki sipati, basi wewe una uwezo ukamwambia aje pale kila siku unamsomea Bismillahir Rahmanir Rahim kwenye maji, unampa nyingine anywe, mengine atumie kwa ajili ya kujipaka mwili wake kutwa mara mbili kwa muda wa siku 7. Kila siku msomee kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amini usiamini, utaona ajabu. Lakini kwa wale ambao labda wanahitaji labda biashara, kupanda cheo, kupendwa na bosi na masuala mengine, ndio chukua ubani wako Maka, chukua ubani Kandari pamoja na ubani Zukra. Utakuwa unaisoma hivi mbele ya maji ukiwa unatumia maji, inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yatakwenda kuwa mazuri. Lakini Bismillahir Rahmanir Rahim hiyo mara 786 hata kwa wale ambao wenye maradhi ya kukojoa kitandani, asomewe hii Bismillahir Rahmanir Rahim katika chombo, lakini hakikisha wakati unasomea utaweka kidole chako cha shahada kwenye maji ukiwa unakoroga. Ukimaliza fanya masuala uchukua ile dawa ya ile maji yako ambayo utaweza kuyaandika Bismillahir Rahmanir Rahim mara 19 kwenye chombo cha udongo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dawa mzuri sana sana sana. Ndugu zangu, ukiendelea mbele na mbele, usikose vitabu vyangu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kujifundisha mambo tofauti tofauti. Lakini kwa wale ambao bado hujajiunga katika group langu la WhatsApp, utatuma neno niunge uweze kwenda kwenye kujiunga katika group langu la WhatsApp na watu wengine. Utatuma neno niunge kwenda namba 0655955594. Lakini vitabu vyangu vinapatikana Mbagala za Kiemu. Kwa wale ambao hujapata kitabu cha Safina Nzito, Ngome ya Tiba, kitabu cha Miujiza Majina Baratia, Mitishamba na mambo mengine, nitumie namba, nitumie kwa WhatsApp au nipigie simu, inshallah utakwenda kupata vitu vingi sana. Kwa Dar es Salaam inapatikana Mbagala za Kiemu, kwenye magari, kwenye mabasi vinatumwa ndani na nje ya nchi, lakini hata kwa PDF unaweza ukatumiwa vitabu hivi. Mimi wako Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.